Namshukuru Mungu tena ambaye ametupatia neema tuweze kushirikiana, sababu muda wetu umeendelea. Nadhani leo tutaanza taratibu, lakini kama Mungu atatupa neema, Yesu hajarudi, basi kuanzia kesho tutaendelea vizuri zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 7 mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 17. Biblia inasema hivi: baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti amechukuliwa nje, ni mwana pekee wa mama mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana akamwona, alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu akisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Hizi ni habari za Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, yeye aliyeshinda kifo na mauti. Yesu Kristo katika huduma zake alikuwa anafanya mambo ya ajabu sana. Kila alipokutana na makutano, Yesu alikuwa anafanya mambo ya ajabu. Na mimi nataka kuambia watu wa Mishamo, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Nasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu hajabadilika. Yesu ni yule yule. Maandiko hapa yanasema vile ambavyo Yesu alipita katika mji unaitwa Naini, na ndani ya huo mji wa Naini palikuwa na mwanamke mjane. Mwanamke huyu alikuwa ni mjane, na Biblia inasema akawa amefiwa na mtoto wake. Na wakati Yesu anapita kwenye mji huo, Biblia inasema akaona makutano wanakuja, na walikuwa wamebeba jeneza wanaenda kuzika. Yesu alipoona lile jeneza na kumwona yule mwanamke mjane, Biblia inasema Yesu akaona huruma, akalikaribia lile jeneza, akaligusa, na wale waliokuwa wamebeba wakasimama. Waliposimama, Yesu hakuwa na mjadala, akasema, kijana, nakuambia inuka. Na baadaye yule kijana akainuka. Biblia inasema akaanza kusema, akamchukua yule kijana akampa mama yake. Watu wakashikwa na hofu kubwa, wakasema, nabii mkuu ametutembelea na Mungu amewaangalia watu wake. Haleluya! Hizi siku 4 kuanzia leo mpaka Jumapili, mimi namtegemea Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo kufanya mambo makubwa na ya ajabu katikati yetu. Nasema namtegemea Kristo Yesu kufanya mambo ya ajabu na makubwa katikati yetu. Waliokata tamaa, Bwana anakwenda kuwarudishia tumaini. Waliovunjika mioyo, Bwana anaenda kufufua mioyo yao. Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ukisoma kisa hiki kinashangaza sana. Unaona Biblia inaposema mwanamke mjane ina maana gani? Ina maana huyu mwanamke kwanza alikuwa na mume wake. Huwezi ukaitwa mjane kama huna mume. Na unajua alipokuwa anaolewa siku ya kufunga harusi, kwa kawaida ya Waisraeli huwa wanafanya sherehe kwa kipindi kirefu sana. Alipopata mchumba na baadaye wakakubaliana, na baadaye harusi ikafanyika, watu wakafurahi. Huyu mama na yule mwanamume katika mji wa Naini walifurahi sana, na watu wengine wakashangilia. Lakini sio hivyo, baadaye walipoendelea kuishi, Biblia haituambii miaka mingapi, yule mama kwa bahati nzuri sana akawa mjamzito, akapata mtoto. Na walipopata mtoto, nafikiri na ninaamini kama ilivyo desturi yetu, vigelegele vilipigwa na shangwe kwenye ile nyumba yao ya kwamba mama amezaa mtoto wa kiume. Haleluya! Majirani wakasikia, ukoo wake wakasikia. Na inawezekana stori zilikuwa hivi: umeoa mwanamke mwenye uzazi. Unafahamu kuna wanawake wengine huwa wanaolewa na wanaume wanakaa muda mrefu sana bila kupata watoto. Mama yangu ni mmojawapo.
Mimi nimezaliwa peke yangu kwa mama, na mama yangu alisha kwenda mbele za Bwana miaka 4 iliyopita. Baba yangu alishakwenda mbele za Bwana miaka 20 iliyopita. Mama yangu alinizaa mimi peke yangu, hakuzaa mtoto mwingine. Unaona sasa, fikiri na huyu mwanamke amepata mtoto mmoja, na Biblia inatuambia yule kijana, maana yake hakuwa mtoto, alikuwa kijana. Na kwa mujibu wa Biblia, unaposikia inazungumza kijana, inazungumza kijana asiyepungua chini ya miaka 25 kwenda juu. Au turudi kwa Daudi, alikuwa na miaka 17 alipomuua Goliati. Au turudi kwa Yusufu, alikuwa na miaka 17 baba yake alipokuwa amempa lile vazi refu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, kijana ni kuanzia miaka 17. Ndani ya miaka hii 17 huyu mama alikuwa hajazaa mtoto mwingine. Ndani ya miaka hii 17 ana kijana mkubwa. Nisikilize Biblia inavyozungumza. Huyu mwanamume akafa. Biblia yangu hapa haijafafanua huyu mwanamume alikufa kwa ugonjwa gani. Inasema tu mwanamke mjane. Na mimi najaribu kuangalia picha hata siku ile baba alipokufa, mimi nikisimama na mama yangu mzazi tukiwa pale, mama anaitwa mjane. Lile jina la mjane tu mama lilikuwa linamchanganya. Wakisema mjane wa marehemu, mjane aje hapa mbele, mama hajui mjane ni nani, maana hilo jina linakuja ghafla. Halo. Kwa hiyo mama mpaka wanamgusa, ni wewe unaitwa mjane, ni wewe. Anasema kumbe nimebatizwa. Yaani hilo linakuja ubatizo, sio wa moto, sio wa maji, linatokea tu ghafla pap. Mama mjane. Naona maana yake amefiwa na nani? Asante sana. Amefiwa na mume. Huyu mama anampenda mume wake, walifunga ndoa, wamepata mtoto, lakini hakuna namna, akapelekwa makaburini, akazikwa yule baba. Kwa sheria za Kiyahudi, wanawake huwa hawaendi makaburini, hawafuatani na wanaume, labda kwa wakati wao wakitumia njia ya shortcut, lakini kwa sheria yao, sheria ya Kiyahudi haikuwa namna hiyo. Sijajua tangu kijana huyu, tangu huyu mwanamume afe, sijajua ilipita miaka mingapi. Lakini tuchukulie kijana na miaka 20, sio kijana mdogo jamani. Si ni kweli eh? Mama anaona sasa nimebaki na kijana, hata kama baba amekwenda, lakini huyu kijana anaweza akanisaidia. Huyu kijana anaweza akaendelea, huyu kijana anaweza akawa mfanyabiashara, huyu kijana anaweza akawa na bodaboda, huyu kijana anaweza akawa sio na bodaboda, akawa na taxi, anaweza akawa na roli la mawe. Huyu kijana anaweza kuwa mfanyabiashara akanisaidia kwenye maisha yangu, au akawa kiongozi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mama alikuwa na matumaini, anafurahia kama vile mama yangu mzazi alivyokuwa anajifariji juu ya mimi. Hata kama mwenzake alifariki, lakini alijua kuna mtoto wangu bado anaweza akanisaidia. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema huyu kijana naye akafa. Jaribu kuona, mume amekufa, sasa anakuja kufa na kijana ambaye huyu mama alikuwa anamtazamia. Unafikiri huyu mama alikuwa na kilio kiasi gani? Alipoteza matumaini kwamba mume wangu alifariki, sasa kijana niliyokuwa namtegemea naye amekufa, itakuwaje? Najaribu kuangalia ile picha huyu mama alivyokuwa anazunguka pale kwenye chumba, analia machozi huyu mama, lakini hakuna anaweza kumfariji, maana mtu akifa ameshakufa tayari. Na huyo mama ana hiyo experience, ana huo uzoefu, maana mume wake alikuwa ameshakufa. Mama huyu haelewi kitu gani kitaendelea. Lakini jioni ya leo, siku ya kwanza ya mkutano, nina habari njema. Nasema nina habari njema. Kama umepoteza matumaini, yuko Yesu atarudisha matumaini. Nasema yuko Yesu atarudisha matumaini. Nasema yuko Yesu atarudisha matumaini. Haleluya! Biblia inasema Yesu Kristo akawa na kundi la watu wake wanaingia kwenye mji wa Yeriko. Na unajua lile kundi la Yesu, watu wanafurahia kwa sababu kwanza wanakula mikate, wanafurahia kwa sababu miujiza sio ya kutafuta, miujiza ni hapa na pale. Akikutwa kiwete anaambiwa simama uende, akikuta asiyeona anaambiwa uwe na macho uwe mzima. Wanatembea na Yesu Kristo mwenye nguvu, mwenye uzima, wanafurahia, hawajui kama kuna shida ya dunia. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, huo ndio usalama tulionao, hiyo ndio furaha tulionao, huo ndio uzima tulionao, hiyo ndio shangwe tulionayo. Haleluya! Kukawa na furaha kubwa.
Lakini Yesu alipoangalia mbele akaona kuna kundi linatoka Naini linakwenda kuzika, linakwenda malaloni, na kundi hili halina furaha, halina furaha. Naangalia yule mama alikuwa anaangalia mtoto wake, na anaona mtoto wake kuna mtu anakuja na kamba anapima urefu wa yule mtoto. Mama anajua hii maana yake kaburi linakwenda kuchimbwa au jeneza linakwenda kuchimbwa. Mama yule anajikaza, ni kama anageuka huku na kule, haoni msaada wake. Baadaye anashangaa tayari mtoto amebadilishwa, anapewa nguo nyingine. Anashangaa ametiwa kwenye jeneza, anasikia nyimbo tuonane paradiso, tuonane paradiso. Huyo mama akisikia huo wimbo anajua sasa ndio wimbo wa kubeba nini? Jeneza, watu wanakwenda kaburini. Mama amekata tamaa, amevunjikiwa, hana msaada. Amefika mahali mama huyo amevunjika, haelewi cha kufanya. Ndivyo inavyokuwa katika maisha yetu sisi wanadamu. Unafika mahali ni kama njia panda. Inawezekana uko hapa unanisikiliza unasema, mchungaji, ungejua hata kwenye mkutano huu nimekuja tu basi tu kwa sababu ninampenda Yesu. Ungejua maisha ninayopitia, ungejua hali nilionayo, wala usingesema hivyo. Lakini nakwambia kwa ujasiri, nimemuona mwana wa Mungu, nimemuona Yesu Kristo, nimemuona mtenda miujiza, nimeona anayeondoa giza na kuleta nuru, nimemuona anayeondoa huzuni na kuleta furaha. Yuko hapa Yesu Kristo, hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yuko tayari kukusaidia, yuko tayari kutimiza furaha ya moyo wako, yuko tayari kuondoa vikwazo, yuko tayari kutengeneza njia pasipo na njia, yuko tayari kuleta muujiza ndani yako. Yuko hapa, nimemuona, nimemuona, nimemuona. Huwa anafuta machozi, huwa anaondoa huzuni, hajabadilika. Haleluya. Wakati mama anaona yule jeneza linachukuliwa, watu wanakwenda makaburini. Hata huku kwetu, hata kwa hii kabila la Waisraeli, mwanamke haruhusiwi kwenda makaburini. Huyu mama, Biblia inanishangaza, inasema huyu mama akasema, leo nataka nione mwisho wa mwanangu, nataka nione mwisho wa huyu kijana. Akajiunga na wale waliobeba jeneza, akawa analia, machozi yanamtoka. Na kwa kawaida ya Waisraeli, wale wanaobeba jeneza huwa hawabebi kama huku tunabeba sisi, huyu anashika, huyu anashika, huyu anashika. Kwa taratibu za Torati na taratibu za Wayahudi, ukishika maiti unakuwa najisi mpaka jioni. Kwa hiyo wewe hutakiwi, sio kila mtu anashika jeneza. Kuna watu maalum. Kwa hiyo mama alikuwa yuko pale, Yesu akawa amekuja. Ninampenda Yesu Kristo. Nasema watu wa Mishamo, ninampenda Yesu Kristo. Nimehubiri habari za Yesu sasa zaidi ya miaka 43, hakuna mahali nimekwama. Unaweza ukahubiri habari za Musa ukafika mahali ukatetereka kidogo pale mahali ambapo Musa alikaba mtu kabali akamuua akamficha. Unaweza ukashindwa kuendelea kumtaja Yesu, kumtaja Musa na habari zake. Unaweza ukahubiri habari ya ushujaa wa Elia Mtishbi. Ni kweli alifanya mambo makubwa sana, lakini unafika mahali unakata tamaa Elia alipokimbia mpaka akamsahau mtumishi wake. Unaweza kuhubiri habari za Daudi aliyeshika dubu, aliyeshika simba, lakini pale alipotembea na mke wa Uria, unaweza ukafika pale ukakwama kueleza habari za Daudi. Unaweza ukataja mitume wote unaowajua na usiowajua ukakosa habari, lakini si mwanamume Yesu Kristo, simba wa kabila la Judea. Yeye habari zake hazikwamishi. Yeye hana mahali ambapo alikwama. Yeye hakutenda dhambi, alishinda kifo akafufuka. Yu hai jioni ya leo. Nasema yu hai, nasema yu hai, na kwa sababu yu hai anaweza akaleta uzima katika maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Biblia inasema Yesu alipofika pale, alipomtazama yule mama, kwanza aliona huruma. Yesu amejaa huruma. Inawezekana uko hapa mama, baba, kaka unanisikiliza, ni kama mambo yako ya hayaendi sawa. Ni kama uko katika mkutano huu umekuwa na mateso, kuna ugonjwa umekutesa mpaka umekata tamaa. Wengine wamesema hata mjomba wako aliyezaliwa na shangazi wako, babu yako yule wa babu yake alikufa kwa ugonjwa huo huo. Unakutia mashaka na wasiwasi ya kwamba na mimi kwa sababu nina dalili hizo ninaweza nikafa kwa ugonjwa huo. Nataka nikutangazie jioni ya leo, hafi mtu hapa. Utasimama uyasimulie matendo makubwa na matukufu ya Yesu Kristo. Haleluya.
Yuko Yesu aliyefuta hati ya mashtaka. Yuko mwanamume aliyebeba mateso na magonjwa juu ya msalaba. Mponyaji yuko hapa jioni ya leo. Yuko hapa mponyaji jioni ya leo. Mimi nilipozaliwa, nilizaliwa nikiwa na asthma, nilikuwa na pumu. Na nilipokuwa nimeendelea kukua nikiwa kijana wa miaka 17, nilipokuwa namuuliza mama na baba, wakaniambia hizi pumu zinatoka kwenye ukoo wa mama yako. Maana kaka yake wa mama yako alikufa kwa pumu, baba yake wa mama yako alikufa kwa pumu. Kwa hiyo hizi ni pumu za urithi. Nilipopelekwa hospitalini nikaulizwa, kwenye ukoo wenu, daktari ananiuliza, kwenye ukoo wenu mna asili ya magonjwa ya pumu, ya asthma? Nikamwambia ndio, kwa sababu mama ameniambia. Sikiliza, hiyo inakutia hofu kwa sababu tayari umebeba taarifa ya kwenye ukoo wenu ya kwamba ulikuwa na pumu, kwa hiyo na mimi nilikuwa na pumu. Kwa hiyo nikawa naanza kuishi mashaka ya kuishi nikiwa kijana wa miaka 17, nikawa linanitesa, na wakati huo sijaokoka. Nasema, Mungu, kwa nini umeruhusu mimi niwe na pumu? Mungu, kwa nini umeruhusu mambo haya? Mungu huyu akasikia kilio changu hata kabla sijaokoka. Yesu aliponiokoa akanitakasa, akanisamehe, akaniponya pumu. Ndani ya miaka 43 mpaka leo ninaweza kuhubiri, ninaweza kusema chochote. Pumu na athma hazina nafasi katika maisha yangu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nasema jina la Bwana Yesu libarikiwe. Acha hizo taarifa ulizoambiwa ya kwamba shangazi yako, babu yako alikufa kwa ugonjwa huo, achana nazo. Hizo ni historia za mizimu, hizo ni hadithi za ukoo. Na kuletea ukoo wa Yesu Kristo, ukoo kutoka mbinguni, ukoo wenye uzima, ukoo uliokufia, ukoo wenye faraja ya maisha yako. Yesu ukimwamini, Yesu ukimpata, unaingia kwenye ukoo wa Yesu Kristo, unakuwa mzao wa kiteule, ufalme, mtu wa miliki yake Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Biblia inasema Yesu akamuona, akamwonea huruma. Alipofika kwanza, kabla ya wale wenye jeneza, akamwambia, mama, usilie. Mama nadhani alichanganyikiwa, maana walikuwa hawajamjua Yesu. Sema, huyu baba ametoka wapi huyu? Mimi nalia machozi, hajui nilifiwa na mume, hajui sasa leo nimefiwa na mtoto wangu, alafu anasema tukirahisi usilie. Maandiko hayasemi hapa kama yule mama alisema lolote, lakini najiongeza kwamba yule mama alifika mahali akaona, huyu baba ametoka wapi? Mbona hana huruma huyu? Ni mtu wa namna gani wakati anaona jeneza lile? Na Yesu akageuka, wale wenye jeneza kwa sababu watapewa shekeli, wao wana msafara tu, hawana maelezo mengine, wao wanaendelea na safari. Yesu akijua sheria ya kwamba ili wasimame, nagusa jeneza, nikigusa jeneza tu hawa watajua na mimi ni miongoni mwao tulio wanajisi wote. Yesu akaenda akagusa jeneza pap. Alipogusa jeneza wanaume wakasimama. Nadhani walikuwa na hasira kwamba inakuwa kuwaje. Unajua kuna watu wanafurahia mateso ulionayo. Yaani wewe ukifiwa tu wanataka haraka haraka tu kupeleka mtu kaburini. Hawataki kuchelewesha. Yaani kuna watu wanafurahi sana. Unafikiri wanakuja kukupa pole, kumbe wanataka kukuambia hujakufa mpaka leo. Mwambie afi mtu hapa mpaka kitakavyoeleweka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na kutangazia hutakufa mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Yesu atakutendea yaliyo mema. Ataiondoa aibu yako. Yale yaliyosemwa juu yako Yesu anakwenda kubadilisha. Ay, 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 ay. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mama yangu aliyenizaa mimi peke yangu akiwa amekata tamaa, Yesu akaokoa maisha yangu. Nikamhubiri baba yangu akaokoka. Alimaliza tu maisha yake kwa sababu alifikia wakati wa kumaliza maisha yake. Baba hakufa na miaka mingi kama 65 hivi. Lakini mama yangu amekufa na miaka 90 na akiyaona mema ya nchi. Amekufa akiniona nikiwa nimeokoka. Amekufa akiniona nikitembea na huyu Yesu Kristo. Na kwa neema ya Mungu nikawa msaada kwa maisha yake. Mama akashangaa, ameniona nikihubiri mpaka sasa, akasema mwanangu huyu Mungu huyo usije ukamwacha. Tembea na huyo Mungu, tembea naye. Na mimi nawatangazia hapa, nimeuona wema wake. Nasema nimeuona wema wake. Haleluya! Wale waliojieleza wakasimama. Halafu Yesu akaongeza maneno magumu sana. Hakuna mtume wala nabii anayeweza kusema maneno haya. Maiti ameshakufa, wameshamkafini, wameshamuosha, wameshafunga macho, wametia pamba kwenye masikio, kwenye pua.
Alafu anasema, kijana, nakwambia inuka. Mi nadhani wale waliobeba jeneza akaona huyu naye ni mshamba, ametoka wapi huyu? Katoka Gongo la Mboto au Mbarahati huyu? Katoka Kigogo, ametoka Feri huyu? Maana wanashangaa, nani anaweza akasema maiti na kuambia inuka wakati maiti yenyewe iko ndani ya nini? Ya jeneza. Najaribu kuvuta picha, hebu vuta picha tu kwa dakika hizi chache ninapomalizia. Jamaa amebeba. Mimi ninachoamini kilichotokea pale ni hiki: kabla mtu ya kufufuka, mara nyingi sana huwa anapiga chafya. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Akifanya cha, maana yake zile pamba zinafanya nini? Zinatoka. Lakini ndani ya jeneza wakashtukana. Vipi? Wakasikia tena cha, hakuna aliyeshika jeneza. Mimi naonaga ajabu sana, mtu akifa watu wana ujasiri, akifufuka hapa tunakimbiana wote hapa, tunaona kama ni mzuka fulani. Yesu anaweza kufufua maisha yako. Yesu anaweza kufufua biashara yako. Yesu anaweza kufufua tumbo lako. Yesu anaweza kufufua viungo vyako katika jina la Yesu. Wakaachia. Walipoachia, Yesu akasema mtoeni kijana. Kijana akatolewa. Mama alikuwa analia, nadhani hakuamini, ni kama alikuwa anaota ndoto hivi. Baadaye akasema mchukueni huyu kijana, mpeni mama yake. Mama alipopewa, labda alipapasa, wewe, wewe, ni wewe. Akasema ni wewe mwanangu, ni wewe kabisa. Umefufuka au umekuwa kwaje? Akasema mama, mbona kuna makusanyiko, kuna nini hapa? Akasema si ulikuwa umekufa ndio watu wanakwenda makaburi. Watu wote walikuwa wametulia. Lakini Biblia inasema pakawa na furaha. Unajua kama nyimbo zilikuwa tuonane paradiso zilibadilika. Hosana, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Ay, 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 ay. Haleluya! Nyimbo zikaanza za sifa pale. Atukuzwe Bwana, asifiwe Mwokozi. Mimi namuona yule mama mwenye yule mtoto naye akajiunga kwenye zile nyimbo, akawa naye anaimba, anaimba, anaimba. Waliobeba jeneza nao wanashangaa, wanaimba. Mziki pale ukaanzishwa bila ma DJ. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ukimruhusu Yesu katika maisha yako, anaweza kaanzisha vitu ambavyo watu watashangaa. Watu watashangaa maisha yako. Watakuuliza wewe ni yule au tumtazamie mwingine. Haleluya. Wakawa wanaimba, wanafurahia, wanaimba, wanafurahia. Najaribu kujiuliza maswali, wale walio kaburini sasa wanaosubiri, maana kwa kawaida kaburi likichimbwa kunakuwaga na wazee wanabaki kule makaburini. Si ni kweli jamani? Si ni kweli? Sasa wale wanasubiria wanaona, mbona hao wamechelewa? Kama walikuwa wanazika saa 7, wanaona saa 8, wanaona saa 9. Hiyo najaribu kuvuta na mimi ninafikiria hata kama haijaandikwa. Si sawa watumishi wa Bwana? Labda walituma kijana mmoja akamwambia, wewe nenda kule, tunamjua yule mama yule, tangu amefiwa na mume wake amekuwa kama kidogo akili zake hazieleweki. Labda ndio leo achelewesha chelewesha, maana hata jana tuko pale, yule mama yuko pale pale kwenye maiti pale, hataki kutoka. Nenda kawaambia tunawasubiri. Kijana akaondoka, labda alipofika kwa mbali hivi anaona watu wanacheza tu. Anacheza, yu mwamba Yesu, yu mwamba, yu mwamba Yesu, yu mwamba, yu mwamba Yesu, yu mwamba, yeye aliye juu, yu mwamba. Yule jamaa anashangaa kuna nini hapa? Akimwangalia yule mama aliyefiwa, mama naye yuko yu mwamba Yesu, yu mwamba, haleluya, yu mwamba. Yule kijana anamuuliza mtu mmoja ni nini? Anaambia, oho, yule kijana aliye amefufuka huyo hapa naye anacheza cheza. Huyo jamaa anakaa kaangalia naye akaanza kidogo kidogo, yu mwamba, yu mwamba. Kule makaburini wanangojea kwamba watarudi. Nataka nikutangazie jioni ya leo, kama kuna watu wanasubiria wao utakufa, watasubiri sana. Nasema watasubiri sana. Amekuja Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai kuja kukufariji, kukuondolea huzuni, kukuondolea kilio chako, kukuondolea masikitiko yako. Hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Asifiwe Yesu Mwokozi. Labda wakamtuma mzee mmoja ambaye anasema amechelewa. Kuna wazee unakuaga wakali wakali katika makundi ya wazee, si mnafahamu eh? Najaribu kuangalia, wakamtuma mzee mmoja, labda alikuwa na bakora yake kule makaburini. Akamwambia mzee, wewe nenda, ukifika mtandike yule mama na hao wenye jeneza waje. Labda alikuwa labda kidogo na mguu wake haukai vizuri, anakuja na bakora yake namna hii. Fika pale, Anakuta pale yu mwamba Yesu, yu mwamba, haleluya, yu mwamba Yesu, yu mwamba. Anaangalia hii nini wanachokimba. Anakutana yule mama aliyefia, yu mwamba Yesu, yu mwamba. Na kale kijana kanarukaruka, yu mwamba Yesu. Sasa ameshika baroka akasema yu mwamba Yesu, yu mwamba, haleluya. Miguu ikachanganya, yu mwamba, haleluya. Yesu hajabadilika. Nataka nikwambie Yesu hajabadilika. Aliyeniponya mimi pumu atakuponya na wewe jioni ya leo. Aliyeokoa maisha yangu kutoka nguvu za giza na kuniingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake atakuokoa hata wewe jioni ya leo. Aliyebadilisha maisha yangu, aliyenitendea mema, akanitoa kwenye uchungu, akanileta mahali namfurahia Bwana na wema wake, yule Bwana Yesu Kristo atakufurahisha na wewe. Atakutendea mema, ataondoa uchungu, ataondoa hasira. Yesu atabadilisha maisha yako. Biblia inasema wakaja wote waliokuwa kule kaburini na hawa wote wakakusanyika, na Yesu akawa pale, na yule mama mwenye mtoto wake akawa pale. Watu wakasema Mungu amewaangalia watu wake, maana nabii mkuu ametutembelea. Yuko Yesu ambaye ameangalia maisha yako jioni ya leo. Ukimwamini, ukiwa tayari kwa lolote lile, mimi nitaomba, lakini mimi sitakuponya, Yesu atakuponya. Mimi nitaomba, mimi sitakuokoa, Yesu ataokoa maisha yako, maana yuko hapa kufanya maisha yako yasiwe na mateso, kuondoa huzuni zako, kuondoa mateso uliyokutana nayo. Labda kuna vifungo ambavyo umekutana navyo, Yesu yuko tayari. Labda kuna masimango yameletwa juu yako, Yesu yuko tayari. Alipomuona yule mama alimuonea huruma. Yesu anaona huruma juu ya maisha yako jioni ya leo, na yuko tayari kukutendea muujiza. Naomba tusimame, praise and worship tafadhali, wimbo wa kumwabudu Bwana, halafu twende kwenye kipindi cha maombi kwa dakika chache jioni ya leo. Haleluya. Yes, haleluya, haleluya. Twende haraka, fanyeni haraka, praise and worship. Tuimbe wimbo wa kumwabudu Bwana. Tuimbe wimbo wa kumwabudu Bwana. Ukisikia unahitaji, na sio ukisikia yale mahitaji yako, hakuna haja ya kusikia. Utafika hapa mbele nasi tutakwenda kuliitia jina la Bwana, na Bwana atakutendea mambo ya ajabu. Yuko mahali hapa. Mikutano hii sio ya kawaida. Mikutano hii ni kumdhihirisha Yesu Kristo. Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi, na Yesu yuko hapa jioni ya leo atende muujiza. Hajabadilika, atakutendea muujiza. Haleluya.